Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante kwa ajili ya leo. Asante kwa hili somo jipya ambalo Mungu tunaenda kulianza siku ya leo. Mkono wako uende na sisi. Jifunue kama mwalimu kwenye maisha yetu. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Amen. Chukua notebook yako ama iPad yako ama simu. Ukiweza kuandika andika, ukiweza kurekodi rekodi, lakini hakikisha una take note. Make sure you take a note. Kichwa cha somo kinasema aliyekataliwa. Mtu ambaye amekataliwa ni mtu ambaye kuna baadhi ya vitu ama watu hawawezi kwendana naye. Nikisema nimemkataa Dennis, manake sina ushirika na Dennis. Kwa hiyo aliyekataliwa ni mtu ambaye hana ushirika na baadhi ya vitu ama baadhi ya watu. Kuna mtu mmoja alikuwa ameenda kuoa kwenye familia fulani. Sasa kabla hajaenda, yule wazee wake akamwambia, sisi hatutaki uende kuoa kwenye hilo kabila, kwa sababu tunaambiwaga hilo kabila ni wachawi. Yeye akasema, bwana, mimi nimempenda, nitamuoa. Wakamwambia, ukimuoa tumekutenga na nini? Na ukoo. Tumekukataa, wewe sio mtoto wetu. Ni kwa sababu alichokifanya sio sawasawa na matakwa ya kwao. Kwa hiyo watu wanaweza wakakukataa, vitu vinaweza vikakukataa, ardhi inaweza ikakukataa, umaskini unaweza ukakukataa, utajiri unaweza ukakukataa, elimu inaweza ikakukataa, hata nguo inaweza ikakukataa. Sasa kwenye nguo sio kwamba mtu kanenepa. Ukinenepa nguo inafanya nini? Na ukikonda pia. Lakini kuna mwingine hawezi kuvaa nguo aina fulani. Nadhani yule dada sijui yuko hapa, alikuja ile kanisa hawezi kuvaa heels. Kama upo nyosha mkono. Alinipigia simu, nimemsahau jina lake na sura sasa yake siikumbuki. Alikuwa anasema, baba, nilikuwa nakuja navaa yebo yebo kanisani. Akasema alivyoingia mahali hapa akamwambia Mungu, sitoki mpaka nimevaa viatu. Haya mayebo yebo na kazi nzuri hivi sitaki. Akasema akawa anavua viatu, anatembea katika ile carpet, analisemesha, miguu yangu ivae viatu. Tena high heels. Baada ya muda anambia, baba, nina ushuhuda, lakini naogopa kusimama mbele. Ila sasa hivi ninavaa nini? Nikija kanisani nimevaa viatu vyangu virefu. Kumbe hata viatu vinaweza vikakukataa. Hivi unajua baadhi ya maeneo yanakataa baadhi ya aina ya watu wasiishi. Kuna mtumishi aliniambia akaniambia, Ji, that is a spiritual principle. Akaambia ukienda Masaki, wewe mwenyewe unajiona kabisa hufai kukaa Masaki. Ardhi na nini? Ya Masaki na kukataa. Lakini ukienda ardhi ya Manzese inafanya nini? Inakukubali. Kuna watu ardhi za Swaso zinawakubali. Lakini ukisema tu unataka kwenda kukaa uzunguni, ardhi inafanya nini? Inakukataa. Sio kitu cha kawaida. Kuna watu baadhi ya biashara zinawakataa. Sio kwa sababu hauna akili ya biashara. Hilo poto bado hujaweza kulifungua katika ulimwengu wa roho. Na sio vitu vibaya tu vinavyokukataa au vinavyokuja kwenye maisha yako. Hata vitu vizuri pia vinawezekana vikakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Nifuatilie, ili somo litakuwa refu na lina vipengele vingi, na ninamwomba Roho Mtakatifu nisikimbie, niende taratibu. Fungua mimi kitabu cha Luka 1 mstari wa 39, utanisomea mpaka 40.
Luka sura ya kwanza mstari wa 39. Basi Mariam akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti.
Mstari wa ngapi huo?
40.
Twende 41.
Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu.
Amen. Biblia inasema Mariam akaondoka akaenda katika nchi ya vilima vilima, eh? Si ndio? Nchi ya Yuda, eh? Katika mji wa Yuda na sehemu inaitwa Bethlehem bila kosea, au Bethlehem alizaliwa Yesu, katika mji wa Yuda. Lakini kuna sababu Mariam iliyosababisha aweze kuondoka, ukisoma mistari ya nyuma. Na Mariam hakupigiwa simu na Elizabeth akamtembelee, na wala Mariam hakuambiwa na Mungu akamtembelee Elizabeth. Ila Mariam alipokutana na malaika, malaika akampa taarifa za ndugu yake Elizabeth kwamba ni mjamzito wa miezi 6. Sisi tunakumbuka hiyo historia, eh? Kwa hiyo alipoambiwa, kwake yeye Mariam ilikuwa ni sauti, bila kuambiwa nenda kamtembelee. Hakuna sehemu Mungu anamwambia Mariam nenda kamtembelee nani? Elizabeth. Kitendo cha kuambiwa taarifa za Elizabeth kwa Mariam ilikuwa ina sauti inamwambia inabidi utoke hapa ukamtafute Elizabeth alipo. Dada yangu anasema aliniona nimemwandikia namba ya simu. Si ndio hivyo sema, eh? Ile namba unaweza ukaitamka? Ameikumbuka, amesahau. Inawezekana ndo namba yangu kabisa. Au nitaje ni kama ndo yenyewe? Basi siku nyingine. Anasema alipoona kwake yeye ni sauti inamwambia unatakiwa ukasali kanisa hili. Unapomuona kuku kwenye ndoto, je, unatakiwa uchinje, unywe supu? Nini kinachotokea? Unapoona nguo ya zambarau kwenye ndoto, nini kinakuja kwenye akili yako? Unapoliona shamba, nini ambacho unasikia? Mariam hakuambiwa nenda kwa Elizabeth mtembelee, lakini kitendo cha malaika kumwambia na Elizabeth ndugu yako na yeye ni mjamzito wa miezi 6, ninapoongea kwake yeye asubuhi akaamka akaanza kumtafuta nani? Elizabeth. Manake kuna kitu Mungu atafanya, sijui ni kitu gani, lakini kwa kunitajia jina la Elizabeth kuna kitu ambacho Elizabeth aidha anacho anatakiwa kunipa ama mimi ninacho natakiwa kumpa Elizabeth. Unapomuona bosi wako kwenye ndoto, nini kinakuja kwenye akili yako? Kuna watu wanacheka. Nini kinachokuja unapopata encounter usiku kwenye ndoto? Unapokuwa kwenye maombi umefunga macho, wazo linalokuja kwa mara ya kwanza unalitafsiri vipi? Unachokitafsiri ndio breakthrough yako kwenye maisha. Halo? Unapoona dola, pound kwenye ndoto, nini kinachofuata? Je, unachukua hatua ya kwenda kufungua akaunti ya dola? Au unasema haya mambo mengine bwana, Mungu tu ananionyeshaga. Kuna jambo Mungu anakusemesha. Ninapoona watu wamejaza viti, kwangu mimi ni sauti. Ninapoona kuanza kuona watu wa umri kuanzia miaka 50 kwenda 70 wanakuja kanisani, kwangu ni sauti.
Ninapoona wamama wamependeza, kwangu ni sauti. Ninapoona ndoa zinafungwa katika kanisa, kwangu ni sauti. Ninapoona watu wanashuhudia Mungu amewezesha kwenye uchumi, kwangu ni sauti. Chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako hakitokeagi bahati mbaya, ni sauti kwenye maisha yako. Mariam akaondoka, Biblia anasema akaenda nchi ya vilima vilima. Ninapenda mstari wa 40. Hem, nisome tena.
Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti.
Sikiliza. Akaingia katika nyumba ya kuhani anaitwa Zakaria. Alafu akamsalimia nani? Elizabeth. Ninachotaka kuamini, Mariam hakuwa wa kwanza kumsalimia Elizabeth. Tunakubaliana wote hilo? Maana yake kulikuwa na ndugu wengi waliokuwa wanamsalimia nani? Elizabeth. Lakini pia kulikuwepo na majirani wengi waliokuwa wanamsalimia nani? Elizabeth. Lakini pia kulikuwa na marafiki wengi wa Elizabeth waliokuwa wanamsalimia nani? Elizabeth. Lakini wote Biblia haikuandika habari zao. Kuna mtu mmoja Biblia imeandika habari yake. Endelea.
Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Sikiliza. Mariam alipomsalimia Elizabeth, kitoto kichanga kikafanya nini? Kitoto cha miezi mingapi? 6. Maana yake wengine wote salamu zao hazikuwa na impact kwa Elizabeth. Wengine wote wakimsalimia ni salamu za kawaida. Lakini salamu ya Mariam haikuwa ya kawaida. Salamu ya Mariam nyuma yake kuna kitu kilichojificha ambacho Elizabeth anaweza akasema nimesalimiwa na watu wengi, hakuna kitu ambacho kimefanyika kwenye mwili wangu. Lakini salamu ya Mariam kuna kitu cha tofauti kimeleta kwenye maisha yangu. Nimekutana na watumishi wengi, lakini kuna kitu nilipokutana na mtumishi fulani kilibadilisha maisha yangu. Sio kwamba ni watumishi wabaya. Kuna package huyu mtu alikuwa nayo inayoweza kubadilisha maisha yangu. Nimekutana na wakaka wengi, lakini nilipokutana na huyu kaka moyo wangu kaniambia huyu ni mume wako. Mke wangu mbona unaitikia sana? Amekumbuka, anasema. Anakuwa nilipotokea tu akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naambiaga wakaka, mkaka anachelewa kuoa, siku ukikutana na mke wako utamjua huyu ni mke wangu. Hautapigiwa makelele. Au sio Dennis? Na mdada, siku unakutana na mume wako utajua kabisa huyu ni mume wangu. Mariam, salamu yake kuna kitu kikafanyika ndani ya tumbo la Elizabeth. Mtoto akacheza. Pup, pup, pup. Elizabeth akasema jamani, hii ni salamu ya aina gani ambayo sijawahi kuiona? Yohana ndani yangu anafanya nini? Anacheza. Kuna kitu cha tofauti. Kwa hiyo Elizabeth alikuwa anamuhitaji sana Mariam kuliko Mariam kumuhitaji sana Elizabeth kwa wakati ule. Kumbe Mungu akikuonyesha kitu katika ulimwengu wa roho, aidha katika ndoto au katika maombi, kuna mtu ana breakthrough yake umeificha wewe. Anapokuonyesha mtu fulani, huyo mtu inawezekana hawezi kusogea mpaka wewe umekutana naye. Kwa sababu Mungu haonyeshagi vitu kwa fashion. Mungu ana makusudi. Mungu akikunyima amani, kuna kitu anataka ufanye ili amani yako iweze kurudi. Maana yake Mariam asingeenda kwa Elizabeth, mtoto asingecheza. Na kwa sasa hivi tunajua mama, si ndio? Mtoto asipocheza, maana yake mtoto amefanya nini? Si amekufa eh?
Maana yake Elizabeth isikose anamwambia Bwana nenda katoe hiyo mimba. Huyo mtoto ameshakufa. Elizabeth anasema siwezi kwenda kuitoa hii mimba. Bado mtoto yuko hai. Bado mtoto yuko hai. Bado mtoto yuko hai. Kuna mtu ana uzima wa Yohana anatakiwa kuja kwenye hii nyumba. Mambo yanakuwa mabaya. Unatamani kuresign, usiresign. Usiresign. Kuna mtu yuko njiani kuja kukupa neno la kusababisha wewe uweze kusogea. Mambo magumu kwenye hiyo ndoa, usitoke kwenye hiyo ndoa. Ng'ang'ania. Kwa sababu kadiri ambavyo unaendelea kusubiri, Mariam yuko njiani amesemeshwa na Mungu kuja kuirescue hiyo ndoa. Siku utakayosema nimetoka, afu Mariam amefika. Kwa mfano amefika, amemwambia Bwana nimeamua kwenda kutoa ujauzito. Maana yake ndio imeshatoka tena hiyo. Kwa hiyo kusubiri kwako endelea, kwa sababu kuna muujiza uko njiani. Biblia inasema alipomsalimia kitoto kichanga kifanya nini? Kikacheza. Alafu Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Angalia, Mariam hakumwombea Elizabeth, ila kitendo cha kumsalimia, kuna roho zilitoka kwa Mariam zikaingia kwa nani? Kwa Elizabeth. Huyu ni rafiki yake, ni ndugu yake. Lakini wakati huu, huyu sio tu ndugu yake. Huyu mtu ana nguvu ya kuleta mabadiliko kwenye maisha ya Mariam na mtoto aliyekuwa naye. Inawezekana watu wengi wakawa wanakununulia soda na unakunywa haina madhara. Lakini kuna mmoja soda atakayokupa sio soda, ni mlango katika ulimwengu wa roho. Siku utakayochukua soda yake ukanywa, kuna roho zitatoka kwake zitaingia kwako bila wewe kujua. Watu wengi wanaweza wakawa wanakununulia chakula kisiwe na madhara kwako, lakini kuna Mariamu mmoja, chakula chake sio chakula cha kawaida. Chakula chake kimebeba roho nyuma yake. Chakula chake kina assignment nyuma yake. Watu wote wanaweza kusema, mimba yako ni mizuri, maneno yao yasiyo na matokeo mabaya kwako. Lakini kuna mmoja neno lake atakalolitamka litaleta madhara kwenye mimba ambayo umeibeba. Ndio maana kila mwanadamu unayemuona, muone kwamba sio mwanadamu, ni roho kamili inayotembea. Kwa sababu inaweza kuleta matokeo mabaya ama matokeo mazuri. Kwa Mariam, kitendo cha kumsalimia Elizabeth, kuna roho zinatoka kwa Mariam zinaingia ndani ya nani? Ya Elizabeth. Na haziishi kwa Elizabeth, zinaenda mpaka kwa nani? Kwa mtoto. Lakini Mariam hakuwahi kumwambia Elizabeth, kuna kitu nilikipata jana. Nilikuwa possessed na Roho Mtakatifu jana. Nimejazwa Roho wa Mungu jana. Kwa hiyo hizi roho zinatembea na mimi. Hakuwahi kumwambia. Wote ambao wanaleta mabaya au mazuri kwenye maisha yako hawakuambii nini kilifanyika jana usiku wao. Watakutreat kama mwanadamu mwingine wa kawaida anaotreat na wewe. Kuna kitu kilitokea kwa Mariam kabla hajakutana na Elizabeth. Nisome mstari wa 35.
35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Hapo hapo. Kumbe jana yake, juzi yake, kabla hajakutana na Elizabeth, Mariam alikuwa ana encounter na Roho Mtakatifu. Mariam yule yule aliyemtembelea Elizabeth mwaka jana, mwaka huu kabla hajamtembelea Elizabeth alikuwa tayari possessed na nani? Na Roho Mtakatifu. Anasema kitatokea kama nini? Kama kivuli. Alafu Roho Mtakatifu atakufunika, ataingia ndani yako. Kwa hiyo huyu Mariamu anaenda kwa Elizabeth, lakini tayari ni mtu mwenye maroho ndani yake ambayo aidha yanaweza kwenda kuleta uharibifu kwa Elizabeth ama kuleta kitu kizuri kwa Elizabeth. Ndio maana uliyekutana naye jana usilete mazoea ya leo. Yeyote unayekutana naye, yani unatakiwa ujitakase na kujiweka na kujiwekea ulinzi kila itwapo leo. Kwa sababu huwezi kujua huyu jana alienda kwa mganga gani.
Huyu jana alienda kwa mchawi gani? Huyu jana alikuwa attacked na nguvu gani? Mpaka leo nimekutana naye tena. Unaifanya biashara naye leo, omba kila siku ulinzi juu yako kuhusu huyo unaenda kuonana naye. Kwa sababu leo anaweza kawa mwema kwako, lakini kesho asiwe mwema kwako. Angalia, matokeo ya mtoto wa Elizabeth yamekuwa determined na nani? Na Mariam. Mariam anabadilisha matokeo ya mtoto ambaye yuko tumboni mwa Elizabeth completely, bila Elizabeth kujua chochote. Ni kwa sababu gani? Anaongea na Mariam. Elizabeth anaongea na Mariam kama ndugu yake wa kawaida. Lakini leo, jana, mstari wa 35, Mariam ametokewa na malaika na kuna maroho yameingia kwa Mariam. Na Mariam amwambie Elizabeth kwamba amepata encounter na Roho Mtakatifu jana usiku. Sijui kama unanielewa. Watu wengi vitu vyetu vimeharibika ni kwa sababu ya mahusiano ambayo tunayo na watu kila siku. Watu wale wale tulishindwa kujua kwamba jana walikuwa wamevamiwa na nguvu za giza. Kwa hiyo leo tukafanya nao kazi tukijua bado ni wale wale, kumbe katika ulimwengu wa roho sio wale wale. Mariam, roho iliyoingia ndani yake, Mungu hataki ikae tu ndani yake. Mungu anataka ipite iende kwa Elizabeth. Alipofika kwa Elizabeth anamsalimia. Kitendo cha kumsalimia, kuna roho zinatoka kwa Mariam zinaingia kwa nani? Kwa Elizabeth. Kumbe ulimwengu wa roho, inawezekana Mariam aliongea na watu wengi, lakini hao watu walikuwa hawahitajiki katika ulimwengu wa roho. Madhara sio kwa ajili ya hao watu, madhara iko kwa ajili ya kitu alichokibeba nani? Elizabeth. Ulimwengu wa roho ukitaka kukuharibu wewe, wengine wote wanawezekana wasipate madhara, ila wewe peke yako ndio uliyekusudiwa. Unajua tunasemaga huyu sio mbaya, mbona sisi tumekaa naye hajatufanyia yote mabaya? Nyinyi hamjakusudiwa, niliyekusudiwa ni mimi. Sio kama naeleweka? Kuna watu wanasemaga bwana wewe unamuonea tu, huyu sio mbaya, huyu sio mchawi. Lakini wewe unajua. Mungu akubariki. Wewe unajua kwamba fulani amelengwa kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo usiingie kwenye mkumbo na wewe ukawa unawatetea watu. Sikiza, Mariam alikutana na Yusufu asubuhi yake anamuaga, hakuna nguvu zilizotoka kwa Mariam zikaingia kwa Yusufu. Si ndio? Mariam alikuwa na wazazi wake, alikutana na wazazi wake akawasalimia, hakuna nguvu iliyotoka kwa Mariam ikaingia kwa nani? Kwa wazazi wake. Inawezekana njiani alikuwa anabebwa na dereva. Dereva unaenda wapi? Ni salamu. Habari yako? Mambo, mimi naelekea Yuda. Twende. Salamu haikuwa na madhara kwa dereva. Akakutana na konda, salamu. Salamu, salamu. Ni salamu, salamu. Okay, salamu. Akakutana na konda, salamu yake haikuwa na nini? Kwa sababu sio konda, sio dereva, sio mama yake, sio mume wake waliokusudiwa. Aliyekusudiwa salamu ilete matokeo ni Elizabeth. Kwa hiyo inawezekana mtu mmoja kwenye ulimwengu wa roho asiwe chakula iko iko akawapa wengine wasiwe na matokeo mabaya. Ila chakula iko kwa sababu ulimwengu wa roho unakutafuta wewe, siku utakayokula roho zinapita. Sasa ni rahisi wengine watu wakasema, mbona tulikula wote buffet sisi hatujapata nini? Madhara. Kwa nini madhara yatokee peke yako? Ni kwa sababu wewe ndio uliyekusudiwa. Nataka niwaambie, ukiujua ulimwengu wa roho, kila kitu kitakuwa very very sensitive. Kiatu kile kile akivaa mwingine hakina matokeo, lakini kiatu hiko ukivaa wewe lazima kilete matokeo. Neno lile lile akiambiwa mwingine halina tatizo, ila neno hilo hilo ukiambiwa wewe kuna roho zinaingia. Hata Mariam hakujua nikimsalimia Elizabeth kuna jambo litatokea. Sasa nataka tuingie ndani. Biblia inasema alipomsalimia kitoto kikajaa, kikacheza, na Roho Mtakatifu akamwingia nani? Elizabeth. Na Yohana nayo ndani ya Elizabeth akajazwa nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna roho zilikuwepo kwa Mariam zinamtafuta Yohana alipo, namna ya kuingia. Na Mungu ana njia zake za not Mungu, ulimwengu wa roho una njia zake za kukutaka wewe kwa namna tofauti. Elizabeth ni mke wa kuhani, lakini Roho Mtakatifu hakutaka kupita kwa njia ya kuomba kwao. Na Mariam sio mke wa kuhani, ila Mariam amekaa katika principles za Mungu, Mungu akaamua kumjaza yeye. Elizabeth anaomba kila siku, mume wake anaingia hekaluni kila siku, lakini Mungu hakutaka kuwajaza Roho Mtakatifu kupitia maombi yao. Mungu akamtumia bikira aliyeposwa na Yusufu wa mbali ya Daudi, ambaye humuoni kama ni makuhani, uwaone wakikaa katika nyumba ya Bwana, lakini tu huyu dada ni bikira amejitunza. Roho Mtakatifu akaingia ndani yake. Alafu huyo anaenda nyumbani kwa kuhani, ndo anamjaza kuhani Roho Mtakatifu. Can you imagine? Means breakthrough haipo kwenye titles ambazo tunazo. Mungu anaweza akamtumia yoyote pia kuniletea mimi breakthrough. Mungu anaweza akakujaza wewe, Mungu anaweza akakupa kitu kizuri wewe ili mimi niweze kupata breakthrough kama mchungaji wako. Mungu anaweza akakutumia wewe kuleta breakthrough kwa baba yako. Mungu anaweza kukutumia kuleta breakthrough kwa bosi wako. It's not about the title, it's about mtu ambaye Mungu anataka kumtumia. Alipomsalimia nguvu, kuna roho zikahama. Na zile roho hazikutaka kuleta mabadiliko kwa Elizabeth, zilikuwa zinataka kitu alichokibeba Elizabeth kabla hakijaja duniani. Kumbe ulimwengu wa roho kabla hujaja duniani umeshakujua wewe ni nani unaenda kutokea duniani. Wachawi hawakutaki unapokuwa umeshazaliwa, wanakuinda kabla hujazaliwa. Siku ukipata access katika ulimwengu wa roho, ukaangalia katika ulimwengu wa roho vitu gani vilipandikizwa wakati uko tumboni mwa mama yako, utaona ni uharibifu mkubwa sana uliwekwa. Na kama vitu vizuri, utaona kuna vitu vyema sana mama yako alivitamkia kuhusu wewe. Mara nyingi ulimwengu wa roho unawinda watoto, unamwinda mtu kabla hajatoka duniani tayari ashamtengenezea maisha anayotaka kuwa. Kipindi chote Elizabeth ana mimba, Yohana hakuambiwa ni nani. Siku aliyomshika mkono, roho zilizotoka kwa Mariam zilizomwingia Elizabeth utakuja kuziona ni roho za aina gani. Biblia inasema hivi, na Yohana ataenda kwa roho ya Eliya. Si tunajua eh? Na Yohana ataenda kwa roho ya Eliya. Maana yake kitendo cha kumsalimia, kuna maroho ya Eliya miaka 2000 nyuma amekuja nayo Mariam. Anaya transfer kwa nani? Kwa mtoto kupitia nini? Salamu. Ulimwengu wa roho sio kama ulimwengu wa damu za nyama. Unataka kutransfer kitu mpaka uende benki uandike cheki uandike nini? Kitendo cha kupokea salamu yake, roho za Eliya ziliingia kwa nani? Kwa Yohana. Sasa imagine sio Eliya, roho za babu yako alikuwaga mganga, roho za wizi, roho za ukahaba. Kuna mtu anakusudiwa kuja kuleta uharibifu kwa mtoto wako. Kitendo cha kusalimiana naye, kitendo cha kupokea zawadi yake, kitendo cha kupokea chakula chake, kitendo cha kupokea maji yake, kitendo cha kupokea chochote kilichotoka kwake, kuna maroho ya babu na babu yanakuwa transferred, yanaingia kwako. Ngoje. Kama salamu ya Mariam ilisababisha roho ya Eliya ambayo ameibeba Mariam iingie kwa nani? Kwa Elizabeth, na mtoto akatembea kama Eliya alivyotembea. How about you? Means ni mlango, salamu ni mlango wa kiroho. Chakula ni mlango wa kiroho. Si ndio? Zawadi ni mlango wa kiroho. Chochote mtu kibaya alichokikusudia anaweza akakitransfer kwako kupitia maongezi, kupitia chakula, kupitia maji, kupitia soda, anaweza akatransfer. Biblia imetuambia roho za Eliya zikaanza kumwingia nani?
Mtoto. Mtoto akaanza kukua miezi 3, miezi 9 ilipofika, anazaliwa Yohana, analetwa duniani. Huyu mtoto alipoletwa duniani inaonekana ni mwanadamu, lakini ndani yake kuna roho zinazofanya kazi. Alafu hizi roho zilitembea miaka zaidi ya 500 sijui 1000 nyuma zilikuwepo. Kwa hiyo anakuwepo sasa hivi, lakini huyu mtu ataishi miaka sijui kanaeleweka. Mwanadamu ana vitu vitatu. Mwanadamu ana roho, mwanadamu ana nafsi, mwanadamu ana nini? Ana mwili. Huu mwili wako hauwezi ukafanya chochote kama roho haijaamua kufanya nawe chochote. Mwanadamu kuna mwili, nafsi iko katikati, roho. Mwili ukiwa na nguvu, nafsi itatenda matendo ya nini? Ya mwili. Roho ikiwa na nguvu, nafsi itatenda matendo ya nini? Ya roho. Kwa kuna ushindani. Na siku zote mwanadamu anaendeshwa na roho yake inataka nini. Kwa hiyo mwili ukisema leo nivae pensi, utavaa pensi. Ukisema leo nivae suti, utavaa suti. Lakini aliyefanya maamuzi sio mwili. Ndani yako kuna maamuzi yalifanyika. Roho yako ilisemeshwa. Kwa hiyo Yohana anazaliwa, lakini katika ulimwengu wa roho Yohana anaishi miaka 1000 nyuma. Nisomee mstari wa 80. Hapo hapo Luka 1:80. Mwisho kabisa.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Sikiliza. Huyu mtoto alipozaliwa akaanza kukua. Hakukua tu mwilini, na roho yake ikafanya nini? Alafu ghafla mazingira yakaanza kumkataa mtoto. Mtoto kwao kuna vitanda, mtoto kwao kuna AC, mtoto kwao kuna TV. Ghafla mtoto hataki kukaa nyumbani. Mtoto anakimbilia wapi? Biblia imesema akakimbilia wapi? Akakimbilia wapi? Sio majumbani. Hataki kukaa kwa baba yake, hataki kukaa kwa mjomba wake, hataki kukaa kwa ndugu zake, hataki kukaa kwa kaka zake, hataki kukaa kwa dada zake. Anaacha mazingira, anakimbilia majangwani. Kwa hiyo kulipokuwa na jangwa, roho yake inamwambia hapa ndio sehemu ya wewe kulala. Akiona jangwa, akiona mamawe mawe, anasema ndipo sehemu na umuone akibeba taulo, akibeba shuka, akibeba neti, akibeba godoro. Analala sehemu ambapo kuna jangwa, kuna nyoka sawa, lakini nyoka wanamuogopa yeye kwa sababu sio mtu wa kawaida. Kuna roho ambazo ziko ndani yake. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akakaa na simba, simba akamkimbia, sio kwa sababu simba anamuogopa, ni kwa sababu ya roho ambayo iko ndani yake. Kwa hiyo ukimtengenezea nyumba Yohana, Yohana anaiacha nyumba, anakimbia. Ni kwa sababu kuna siku salamu moja tu ya mtu iliingiza hizo roho zinazomsababisha akatae baadhi ya vitu. Kuna mtu anaitwa Mariam tu ndiye alisa. Mariam ndio chanzo cha huyu mtoto hataki kulala kwenye godoro, anataka kulala chini. Ni kwa sababu ya salamu ya mtu ya siku hii. Salamu Mungu. Salamu ya mtu ya siku hii moja. Sikiza, vitu vingi vinavyotokea kwenye maisha yako hadi wewe mwenyewe unajiuliza ni kwa sababu kuna roho ziliingia ndani yako. Na wewe haukuwa uko aware kwamba, kwa sababu ziliingia hata wewe hujazaliwa. Leo hii ukimwambia Yohana kuna kitendo anti yako anaitwa Mariam ndiye aliyekuroga, anakataa. Ukimwambia Elizabeth aliyekuroga nani? Mariam. Elizabeth anakataa. Hata Mariam ukimwambia Mariam ulimroga nani? Elizabeth. Mariam atakataa. Mimi sijamroga nani? Elizabeth. Ni kwa sababu hata wao walitumiwa bila wao kujua wanatumiwa. Kwa hiyo huyu mtoto kuna vitu vitaanza kumkataa. Kitu cha kwanza, ataanza kukataliwa na mazingira mazuri. Ataanza kukataliwa na vitu vizuri. Ataanza kukataliwa popote kwenye nyumba. Mtoto hataki kulala nyumbani, mtoto anakimbia. Popote kwenye shule, huyu mtoto shule inamkataa. Ukimpeleka shuleni Yohana anakuwa wa mwisho, uzito unakuwa mkubwa.
Mazingira yanamkataa ya shule. Ila ukimpeleka jangwani anasikia raha, anacheza. Kukaa peke yake Yohana ni kawaida. Ukimweka kwa watoto, Yohana hawezi kujichanganya na watoto. Anakimbilia sehemu ambapo ni jangwa, yuko peke yake. Jangwani anakaa nani? Wanyama. Yohana hawezi kujichangamana na watu, amekataliwa, ametengwa tayari. Ni kwa sababu kuna roho ndani yake zinafanya kazi. Ukisoma Marko 3, nadhani kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema hivi, naye akavaa, kuna aina ya mavazi alivaa. Nini ya singa sijui. Ngozi za singa, kuna chakula alikuwa anakula, umepata? Soma Marko 3:6. Au ni ngapi? Marko 1:6, sorry. 1:6. Nisome.
Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia.
Sikiliza. Tunaanza. Huyu mtoto halali tu majangwani. Baba akamnunulia jeans. Baba akamnunulia suti. Suti zinamkataa mtoto. Somo linasema aliyekataliwa. Leo tumeanza kipengele cha kwanza. Siku ambayo ulizaliwa, nini kiliingia ndani yako? Roho gani ziliingia? Kumbuka huyu ni mtoto wa kuhani wa taifa la Israeli. Sizungumzii mtoto wa kapuku. Na kipindi hiki kuhani ana sauti katika nchi. Mzee Zakaria alikuwa ni kuhani mkuu wa nchi yote ya nini? Ya Israeli. Ndio pekee alikuwa anaingia ile mara moja kubeba dhambi za watu mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo hakuwa mtu wa kawaida. Alafu mtoto wake anavaa nini? Za ngamia. Inachukuliwa ligozi la ngamia, mtoto analikata, ndiye anaivaa. Baba ni mtu mkuu katika nchi. Mtoto hataki kuvaa suti. Mtoto hataki shule. Mtoto hataki kuvaa nguo ambazo wanavaa wengine. Mtoto hataki kuvaa viatu wanavyovaa wengine. Ukimpa nakataa. Unaweza ukaona baba alimchapa Yohana kipindi gani? Unaweza ukaona Yohana alipelekwa kwenye maombi. Waliomba mpaka wakachoka. Unaweza ukaona Yohana alipelekwa kwenye shule za Kasatrike. Psychiatric. Kasaka sukuri. Okay, hizo hizo mmeelewa. Unaweza ukajua ametafutiwa watu wa saikolojia kiwango gani wamshauri nani? Kwa sababu ni aibu kwa baba aina mambo ambayo mtoto anafanya. Hakai nyumbani, alafu ndo mtoto wa pekee wa kuhani Zakaria na Elizabeth. Hawa wazee wamekaa miaka yote hawana mtoto. Mtoto aliyempata leo hii anaanza kuwatia aibu. Usiku baba akiingia kulala, huyo jangwani. Basi chukua blanketi, akachukua singa lake, kavaa nini? Mshipi wake, huyo ambaye baba usiku mwema. Unaweza kuona pain ambayo alikuwa nayo nani? Zakaria kuhusu mtoto wake. Lakini haya yote, kuna siku moja mtu mmoja ndiye aliyesababisha Yohana awe hivi kwa sababu ya salamu yake. Biblia inasema naye ataenda mbele kwa roho ya Eliya. Kwa hiyo Yohana ni roho kamili ya Eliya imeingia ndani yake. Nani aliyeingiza? Mariam. Hata Mariam hakujua amezibeba roho za nani? Za Eliya. Anatembea nazo. Lakini hizo roho hazina madhara kwa Mariam, ila zinatakiwa ziwe na madhara kwa nani? Kwa Yohana. Kwa hiyo Dennis anaweza kabeba the spirit of poverty akatembea nayo, lakini hii spirit haitakuwa na madhara kwa Dennis. Inamtafuta Paulo. Siku Paulo akisalimiana na Dennis, zile roho zinaondoka kwa Dennis, zinaenda kwa nani? Kwa hiyo Paulo akianza kuwa maskini, atambua ni kwa sababu ya partner unaifanya naye, lakini akisema mbona partner naifanya naye kazi sio maskini kama mimi? Ni kwa sababu hazikukusudiwa kwake. Huyu alikuwa ni kibebeo tu.
Cha zile roho. Zile roho zilikuwa zimekusudiwa kwa mtu fulani. Kazini kwako inawezekana huyo mfanyakazi unayefanya naye amebeba roho za mauti kwa ajili yako, lakini hizo roho hazileti mauti kwake. Yeye ni kibebeo tu. Alipofika kwako akazimwaga kwako bila we kujua. Hata yeye hajui. Ukimwambia Mariam ulimbebesha mwenzako roho za Elia, anakataa. Mimi nasema mimi bwana nilijaa tu Roho Mtakatifu. Kumbe yeyote ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake kuna roho zaidi ya huyo Mtakatifu. Kuna roho nyingi zinatembea na yeye. Kuna roho ya utajiri iko ndani yake. Kuna roho ya mafanikio iko ndani yake. Kuna roho ya yoyote huyu mtu, kwa sababu ana Roho Mtakatifu, roho zingine zote ni rahisi kusubmit kwenye roho ya Roho Mtakatifu. Kama unanielewa mnyoshe hivi mkono wako. Afu sema baba endelea. Au baba stop. Baba stop. Lakini naamini inaingia taratibu. Kitu cha tatu. Endelea,
Na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu.
Sikiliza. Huyu mtoto ukimletea wali na maharage na kisamvu, hali. Huyu mtoto ukimletea ugali, hali. Ukajichanganya ukamletea chips yai, hali. Ukamletea soda, hanywi. Huyu mtoto anakula nzige. Mnawajua nzige? Wale ni nzige wale au nini wale? Kile chakula cha wale kile. Zile senene hata sio nzige. Nani anakulaga nzige? Kwa hiyo hata sisi hatuli nzige. Kwa hiyo huyu mtu naaza alikuwa anawapata wapi nzige? Kwa sababu ndio chakula chake cha kila siku. Alikuwa anapata wapi asali? Asali zitengenezwaga jangwani. Ukitaka kutengeneza asali hata kama jangwani lazima kuwe kuna maji. Nyuki anatafuta kwanza maji. Kukiwa na maji unaweza ukampata nyuki. Kukiwa sehemu ambayo sio hakuna maji, hata hapa kama hamna maji nyuki hawakai. Ili atengeneze asali nyuki anahitaji nini? Maji. Means, angalia kitu kingine. Huyu mtoto kwa sababu ya hii roho, roho ilikuwa inatengeneza mazingira ya nzige wawepo, hata kama nzige hawataki kuwepo. Roho ambayo ziko ndani yake zilikuwa zinatengeneza mazingira ya asali iwepo, hata kama mazingira hayana asali. Haijalishi atakaa jangwani, asali itapatikana jangwani. Lakini mwingine ukikaa jangwani, asali haiji. Kwa sababu kilichopo ndani yake ndicho kina uwezo wa kudetermine maisha ambayo anatakiwa kuishi. Sikiza, mtu mwenye roho za Jezebel ama umalaya, wewe unaweza kusema hakuna wanaume, yeye akapata wanaume kulala naye kila siku na ni mwanaume mpya. Ni kwa sababu gani? Ile roho itawavuta wanaume watoke watakapotoka, waje alipo yeye. Sikiza, mtu akiwa na spirit ya ulevi, hana hela lakini kila siku atalewa. Tulikuwa walevi. Huna hela lakini kila siku unaweza usiwe na hela ya chakula lakini ukalewa kila siku. Mke wako ni rahisi kugombana na wewe. Mbona uachi hela nyumbani? Unapata wapi hela nini? Kumbe sio wewe, ndani yako kuna roho ya ulevi. Ile roho itatafuta watu watakuwa wanakuita kila siku baa. Ukikaa unawachekesha, wanafurahi unavyowachekesha, wanakununulia nini? Pombe. Bwana Yesu asifiwe. The same, mtu akiwa ana roho ya mafanikio, huyu mtu hata umweke chini ya andaki, kuna siku utaingia andaki linawaka taa, andaki lina chakula, andaki lina AC. Kwa sababu swala sio yeye, spiriti inavuta vitu ambavyo vinataka viwepo. Mtu akiwa na roho ya kupendwa utamweka katikati ya maadui zako ambao watu huwapendi, Ghafla wale wote wanageuka, wanampenda yeye. Unaweza ukatengeneza uadui na rafiki yako, kumbe sio yeye, kuna spirit ndani yake ya kupendwa anatembea nayo. Yohana hatafuti nzige. Sikiza, nzige kazi yake ni kuharibu mazao. Si ndio nzige wanatokea? Juzi tulipata mwaka jana, mwaka juzi nchi za Kenya nzige waliingia. Kwa hiyo nzige akiingia hivi sehemu ni uharibifu. Alafu jamaa ndio chakula chake cha kila siku. Sio kama unaliona kwa ukubwa. Maana yake hakuna chakula cha watu kitaharibiwa, ila leo akisema nakula nzige, nzige wamejaa. Anakamata, anapika, anakula. Akisema asali, akienda hivi akisema nataka asali, mbuyu unatoa asali. Sio muda wa asali, lakini mbuyu utajaa asali. Yohana atachukua, atakunywa. Hanywi maji, anakunywa asali. Hanywi divai kama baba yake, anakunywa asali. Maana yake ni roho zinatengeneza anachokitaka yeye. Sijui kama unajua nguvu ya roho ambayo unatembea nayo wewe. Roho ambayo unatembea nayo inaweza ikavuta chochote kwenye maisha yako unachokitaka na kikatokea. Ubaya, tuna roho ambazo hatujawahi kuona matokeo ya hizo roho. Na kwa sababu hiyo roho anabaki naye anakuangalia. Anasema huyu ni mtu aina gani? Sikiza, kuna roho ndani yako inayoweza kuleta majibu ya watu ambayo wanayatafuta. Ngoja nikwambie, wewe si kuchukua karatasi yako andika kitu gani ambacho hautumii nguvu kufanya na kinatokea. Kianza hivi hivi, mimi na roho ya mafanikio. Hapa hamna. Lakini roho ya kuchekesha ninayo. Watu nikaga nao wafanya nini? Wanacheka tu. Sasa wekeza nguvu kwenye roho ya kuchekesha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku kuchekesha kwako rais atataka kucheka kwa sababu tu wewe usimame mbele yake. Wekeza nguvu hapo. Yohana hakujulikana kwa sababu ya kuvaa suti. Yohana mpaka tunamsoma sisi leo kizazi hiki baada ya miaka zaidi ya 2000 3000 nyuma. Tunamsoma sio Yohana aliyepanda kwenye benzi, ni Yohana aliyekula nzige na asali. Katika hiko hiko ukijua ndio roho anataka, hiko hiko kitasababisha upate heshima vizazi na vizazi kwa sababu ya hiko hiko. Hakijalishi ni kidogo kiasi gani au kikubwa kiasi gani, lakini hiko hiko. Kwa hiyo ghafla Yohana anaanza kutengwa, anaanza kukataliwa na vitu. Taratibu vinaanza kumkataa. Nguo zinaanza kumkataa Yohana. Nyumba zinaanza kumkataa Yohana. Chakula kinaanza kumkataa Yohana. Watu wanaanza kumkataa Yohana. Vitu vinamkataa Yohana. Sio kwa sababu Yohana ametenda dhambi. Kwa sababu kuna roho ya Elia inayosababisha Yohana akatae. Akataliwe na hivyo vitu. Vitu vinamkataa, ni roho zinazomkataa ndani yake. Sikiliza, huyu ni Yohana kwa upande mzuri. Inawezekana ni wewe. Kuna maroho ya babu yako, kuna maroho ya mashangazi zako, kuna maroho na maroho mengine yanasababisha baadhi ya vitu vikukatae, vikukimbie, visikae karibu na wewe. Kwa sababu hizo spirits zinafanya kazi ndani yako. Na hazina shida wewe kuja kanisani, kwa sababu hazijaguswa, hazina shida. Unashangaa ukipita kwenye nyumba nzuri unasonya. Hawa nao. Sasa mataa yote ya nini haya? Anajenga gorofa afu akiwa mzee atapandaje juu? Yaani unaanza kuwa na chuki kwa sababu ya gorofa nani? Ujue kuna roho za umasikini zinakataa utajiri kwako. Wamama watu wamekuja tu wamepiga gold yake nzuri kanisani, kaweka kali zake kali vizuri, kavaa vizuri, ananukia vizuri. Afu hizi mia harufu zinanikera. Sasa hii gold akiibiwa aje kutuambia sisi tumchangie. Nani kakwambia atahitaji kukuchangia na wewe? Ukianza kuona vinakukereketa kwa sababu ya wengine, jua kuna roho zinazokusababisha vikukatae. Mimi nimesoma lakini sitaki kuajiliwa. Sawa, fanya basi biashara. Biashara zenyewe siku hizi kuna hasara hasara. So tulikusomesha ili iweje?
Jua sio wewe, kuna roho zinakataa usiwe navyo hivyo vitu. Ukiingia kanisa tu linahubiri kuhusu sisi hatutakuwa maskini. Sisi ni matajiri. Sisi tutaendelea. Sisi tutaendesha range, tutaendesha ma V8. Kanisa letu litakuwa kubwa Dodoma. Ukisikia hiyo injili unachukia ndani, unasema sitaki hilo kanisa. Makanisa ya mhubiri Yesu hayahubiri kweli, hayahubiri toba, msamaha wa dhambi, unahubiri tu kuhusu mafanikio. Ujue pole mbona. Ujue roho ndani zinakataa mafanikio. Na roho zitakutengenezea baadhi ya mazingira ya makanisa ambayo roho yako inataka. Sikiza, alipelekwa majangwani kulala. Na wewe vitu ambavyo hawataki viwe katika maisha yako wataanza kukupeleka. Watakupeleka kwenye kanisa ambapo kuna mabati, kuna joto. Lakini mnaomba masaa 13. It's all about tubu, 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 tubu. Kila siku ni kufani. Yaani unatubu leo dhambi, kesho ukija unaona wewe tena ni mtenda dhambi na umetoka kukesha kanisani, hujaenda kutenda dhambi. Lakini bado utaonekana ni nini? Mtenda dhambi. Mkitoa shilingi 20 zile sawa, shilingi 50, 100 ndio sadaka, ni sawa. Alafu you feel comfortable. Mkitoka hapo mahubiri yakianza kuhubiriwa ni wa kuwasema matajiri, kama ilivyo ngumu kwa ngamia kuingia katika tundu la sindano, ndivyo itakavyokuwa ngumu kwa matajiri kurithi ufalme wa mbinguni. Wapendwa, umaskini wetu iko siku mbinguni hatutakuwa maskini sisi. Wewe, tunataka matajiri hapa. Ninazikataa hizo roho. Tunazikataa hizo roho. Roho za maskini tunazikataa. Roho za kulala majangwani tunazikataa. Roho za kula nzige tunazikataa. Roho za kula sali tunazikataa. Tule kwa hamu. Twende majangwani kuomba, sawa. Mwezi mmoja, wiki tatu tumelala majangwani tukimtafuta nani? Mungu. Tumemaliza hapo, tukalale kwenye mavitanda yetu ya 6 kwa 6. Tukalale kwenye vyumba vyetu vya AC. Yes. Ukiona vinakupelekea sehemu unauzika, ujue kuna roho za kusababishia uchukie baadhi ya vitu. Unavikataa. Sio wewe, roho inakataa. Kuna watu niwapekaga. Kuna kipindi nitaka kusoma. Ndugu yangu yupo shahidi. Sasa nilikuwa nakaa Kibaha. Sababu nimeenda kusoma ni mbali, nikirudi siwezi tena kuenda kukaa Kibaha. Nikamwambia nitafutieni daa ya nyumba. Wakanitafutia uchochoroni. Yaani siku nimetoka kwenye ndege, wamekuja kunichukua, wanasema sasa tumekutafutia nyumba twende. Naingia yale mazingira, ninahama, siwezi kukaa haya mazingira. Wakasema kaka, mbona kila kitu kiko kizuri? Nikamwambia kwenu ni vizuri, kwangu roho inakataa. Nasikiza nikwambie, kuzaliwa katika background mbaya haimaanishi wewe uishi katika background mbaya. Yaani unaweza ukazaliwa kwenye umaskini, lakini Mungu ameweka roho ya utajiri ndani yako. Automatically utaanza kuchukia umaskini. Automatically utaanza kuchukia mazingira ya kwenu. Utaanza kuchukia nyumba ambayo unaishi, ingawa ndio ya baba yako, lakini wewe utakuwa unaapa kila siku kwamba mimi haya sio mazingira yangu. Sikiza, Yohana alizaliwa katika mazingira ya kitajiri, mimi naamini. Kuhani mkuu wa nchi nzima. Sadaka alizokuwa analindwa nazo zilikuwa ni nyingi sana. Huyu mama na babake walikuwa wanaishi vizuri, si ndio? Lakini yeye hakumaanisha aishi vizuri kama wazazi wake, kwa sababu roho iliyokuwepo ndani yake ilikuwa inamlazimisha aende mazingira mabaya ambayo akilinganisha mazingira nani? Na baba yake. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukazaliwa mazingira ya kitajiri, lakini watu wameweka roho ya umaskini ndani yako. Hamjawahi kuonaga watoto wa matajiri ghafla wanaanza kuwa maskini, wanaanza kuwa mateja, wanaanza kuwa wavuta bangi, wanaanza kuwa walevi, alafu maisha yao yanafanya nini? Sio wao. Kuna roho ziliingia ndani yao zikaanza kukataa mazingira ya wazazi wao. Kwa hiyo sijawahi kuona kwenye Biblia Yohana akialikwa kwenye harusi hata ya nani?
Hata ya mtu mmoja. Hivi unamhitaji mwanangu aende amevaa nini? Alafu kuna mavyakula pale, baba amevistaki kula mavyakula yenu, anatoa mfukoni chakula chake cha nzige. Na huko anatoa chupa yake ya nini? Yuko high table. Upako anao, lakini aibu imejaa. Biblia inasema hivi, Yohana akabatiza nchi zote zilizokuwa katika kando kando, Yudea yote mpaka Samaria, wote walikuja kubatizwa nani? Kwa ni mtu mkubwa, lakini uchague akutie aibu ama utake upako wake. Anachomoa chui nzige, chui asali. Sio yeye. Ukitaka Yohana abadilike, dili na spirit ndani ya nani? Ya Yohana. Roho ya Elia ikitoka, Yohana atakuwa mtu mzuri. Yaani so, ni mzuri, atakuwa mtu wa modern, atakuwa mtu wa kisasa. Lakini kwa sababu sio yeye, ni roho ndani yake, Yohana hawezi kubadilika. Na ndipo tunapokosea. Watu wengi tunataka wabadilike kwenye muonekano, hatutaki wabadilike wapi? Rohoni. Tunataka wakija mbele za watu wasitutie aibu. Akija mbele za watu asitukane. Akija mbele za watu asilewe. Akija mbele za watu awe mtu msafi. Yaani unatamani wa hivyo. Na ubaya tunawatafutaga watu wa mwilini, sio watu wa rohoni. Tunatafutaga watu fulani hivi wamesoma waongee naye. Umeelewa eh? Watu fulani hivi wana psychological mindset, psychological, wana majina yako sakosoko sikisiki, waongee naye. Ni vyema, lakini ukimaliza hapo kamtafute mtu wa nini? Wa kiroho, adili na roho iliyokupo ndani yake. Mimi nakwambia hakunaga mlevi aliachaga ulevi kwa sababu anapenda. Hakuna. Hakunaga mwizi aliachaga wizi kwa sababu ya kupenda. Kuna kitu cha kiroho kilifanyika ndani yake. Hata wewe, ili roho, ili ukiwa unapita sasa hivi kwenye majumba watu, ukiona mataa ufurahi. Ukiona watu wanaandaa sherehe za milioni 800, 700, usiwe na huzuni, uwe na furaha. Ukiona watu wamevaa nguo za milioni 1 wanakuja kanisani, usichukie. Kuna hiyo roho lazima tuitoe ndani yako. Alafu tupandikize roho ya kitajiri ndani yako. Ukiona watu wanapendeza useme na mimi natamani kupendeza kama yeye. Uwe unafurahia wenzako wakipata mafanikio. Uwe unafurahia wenzako wakipata watoto. Uwe unafurahia wenzako wakinunua gari, wakijenga nyumba, wakiwa na maisha, uwe unayafurahia kwa sababu ndio roho yako inaenda huko. Wakati watu wakiwa wakimwangalia Yohana wanasikitika, Yohana naye akiwaangalia anasikitika balaa. Yeye anasema, natamani wawe kama mimi. Hivyo waone wanaishi maisha ya ajabu ajabu. Roho inakataa baadhi ya vitu. Inakataa baadhi ya vitu. Sikiza. Yohana sijai kuonaga akiwa na mke. Labda kama kuna mtu amesoma. Alikuwa na mke? Sababu nawaza mke atakayelala wapi? Awe anapika, awe anakunywa. Kwa hiyo inawezekana katika prayer point naye akija kwa watu kuombewa Yohana anaomba kupata mke. Sio kwa sababu wake hawapo, ila lifestyle yake inakataa wake kuja kwake. Kwa hiyo alikuwa anatamani kuoa Yohana, inawezekana. Inawezekana. Watu wasikate hiki kipande. Inawezekana Yohana alikuwa anatamani kuoa na nini? Kwa sababu simuona akiwa wanaitwaje wale ambao hawaruhusi kuoa? Yuna toash. Biblia haijasema Yohana ni nani? Ni toash. Haijasema. Inawezekana wazazi kila wakimletea mchumba, roho ya Yohana ndani inamfukuza nani? Mchumba. Inasema wewe hatutaki uingie kwa Yohana. Yohana ana kusudi la kufanya kazi. Na ndio maana Yohana kuna siku alijichanganya akaongea habari za ndoa kwa mfalme nani? Herode. Wewe hujawahi kuoa. Una experience gani ya ndoa unaenda kumnyoshea mfalme kidole? Ulichokifanya sio sahihi. Na ilikuwa siku yake ya mwisho kuishi duniani. Aliingilia sehemu isiyo ya kwake. Aliingia sehemu ambapo huna experience nayo. Hujawahi kujua raha ya ndoa, hujawahi kujua wanachopitia, ukataka kwenda kuwashauri.
Wewe kakae majangwani. Swala la mke acha. Sikiza, kama roho haijaondolewa ndani yako, siku ukijaribu kukifanya wanachofanya wengine ndio litakuwa anguko lako. Sio kama naeleweka? Si utatamani nawe kuwa tajiri? Utasema ngoja nikafanye biashara niwe tajiri kama, kumbe roho yako ndani ni ya kimaskini, sio ya kitajiri. Utachukua hela, utakopeshwa. Siku unaenda kufanya biashara ile ile, wewe ndio itakuwa mwisho wako. Alafu utachukia hiyo biashara, utaanza biashara nyingine. Sikiliza, swala sio mikono yako wala akili yako, swala ni roho iliyopo ndani yako. Haijaondolewa roho ya kimaskini, huwezi kuwa tajiri. Yohana ingekuja tu roho ya baba yake Zakaria, wanawake wangeweza kumpenda nani? Yohana. Alafu angefunga ndoa akawa na watoto. Siku alipoingia kuongelea masuala ya ndoa, wakati ndani yake roho inakataa, vikaanza kushindana, akachinjwa. Lakini ashukuriwe Mungu, tuna uwezo wa kuziondoa hizo roho. I'm telling you, tutaingia kwenye maombi, tuna uwezo wa kuziondoa hizo roho. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nadhani mlango wa 3, kuna mtu alizaliwa kilema tangu tumboni mwa mama yake. Mnakumbuka historia eh? Ni mlango wa 3 eh? Nimepatia. Hebu nisomee mstari wa kwanza.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Sikiliza, wakati tunamwongelea Yohana, kuna mwingine na yeye tangu akiwa tumboni ukilema ukafanya nini? Ukaingia. Manake huyu mtu anatengwa na dunia katika kutembea. Huyu mtu anatengwa kufanya kazi. Huyu mtu anatengwa kuvaa baadhi ya nguo. Huyu mtu anatengwa kuvaa baadhi ya viatu kwa sababu ni nani? Ni kiwete. Kwa hiyo kutengwa kwake hakukutokea alipokuja duniani. Tangu tumboni mimba imetengenezwa, tayari ukiwete umeachiliwa. Yohana roho ziliachiliwa, alikuwa mzima lakini roho zikafanya nini? Zikaachiliwa. Za kina nani? Elia. Huyu zimeachiliwa roho za kuwa kiwete tangu kuzaliwa. Maana yake dunia inampokea, lakini kuna baadhi dunia tayari ishamtenga navyo, visiwe sehemu ya maisha yake. Hatokaa ofisini huyu mtu, hatopata ajira huyu mtu, hatofanya biashara huyu mtu. Biashara imetengwa na yeye, kazi imetengwa na yeye tangu mimba ikiwa kwa mama yake. Na akakuwa mpaka mtu mzima, bado ni kiwete, bado havai nguo sawa na wengine, bado havai viatu sawa na wengine, bado haendi ofisini sawa na wengine, bado hafanyi biashara sawa, akiwa mtu mzima. The same wewe, huyu ni kiwete wa miguu. Inawezekana kuna roho ambazo zinafanya kazi ndani yako, zinakutenga na baadhi ya vitu usiweze kuvimiliki, usiweze kuwa navyo, usiweze kufanya. Hata kama uwezo unao, huwezi kufanya. Unatengwa, na hazijaanzia leo. Hizo roho zimekuwa maisha na maisha ndani yako na hakuna aliyezigusa. Zinasababisha tu zikutenge na watu, zinakutengenezea mazingira ya sehemu moja tu uwe comfortable. Huyu kilema alikuwa kila siku, Biblia inasema maisha yake anapelekwa katika mlango wa kanisa inaitwa nini? Hekalu inaitwa Zuri. Anawekwa pale mlangoni maisha yake yote. Hapelekwi kwa wabunge, hapelekwi kwa mawaziri, hapelekwi kwa rais. Kuna sehemu inamsababisha awe comfortable kukaa. Ukishatengwa na baadhi ya vitu, kuna vitu ambavyo hautatengwa navyo, vitakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kuna aina ya biashara fulani utakuwa unafanya. Kuna aina ya kanisa fulani utakuwa comfortable kwenda na kuna aina ya mafundisho unakuwa comfortable nayo, lakini kuna aina ya mafundisho hautakuwa comfortable nayo. Kuna aina ya maombi utakuwa comfortable nayo, lakini kuna aina ya maombi hautakuwa comfortable nayo. Kuna aina ya maongezi utakuwa comfortable nayo, lakini kuna aina ya maongezi hautakuwa comfortable nayo. Kuna aina ya marafiki utakuwa comfortable nao, na kuna aina ya marafiki hautakuwa comfortable nao. Kuna aina ya watumishi wa Mungu utakuwa comfortable nao, lakini kuna aina ya watumishi wa Mungu wakitajwa unajisikia kama kichefuchefu. Sio wewe.
Uharibifu ulishafanyika siku nyingi. Ukutenge. Ukutenge na hawa watu. Ukutenge na hawa watu. Kuna aina ya mapato utakuwa unapokea, lakini kuna aina ya mapato hutaki kupokea. Sikiza, Petro na Yohana wakamwambia sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tukupacho ndo hichi. Yule akawa hawaelewi. Mnanipa nini? Sitaki mnachotaka kunipa. Nataka hela ambazo nimepokea kupokea, nimezoea kufanya nini? Kupokea. Sadaka nilizokuwa nazoea kupokea ndizo ninazozitaka. Lakini wanachompa wanaambia ni zaidi ya dhahabu tunachokupa. Ni zaidi ya fedha tunachotaka kukupa. Lakini mbona huonyeshi kama uko tayari kupokea? Yaani kwa sababu uko comfortable, ni roho zimekutengenezea mazingira. Kuna watu watatokeza wanataka kukusaidia. Wanakuambia I say, tumesikia kuna kazi Netherlands, tunataka twende ukafanye, uwezo wako ni mkubwa. Wanakutafutia mpaka na passport. Siku unayotaka kusafiri unakimbia na umezima na simu. Ama unaenda airport wanakusubiria umesinzia, ndege imefanya nini? Imekuacha. Sio wewe. There is a spirit zinakutenga na vitu. Watu wanakuambia bwana sehemu fulani, kuna neno la kukusogeza. Twende kwenye hilo kanisa. Azma, haya ndo makanisa squeeze. Nani aende? Haya makanisa yenu kukua kwa kama uyoga, siendi mimi. Wewe ukija unasikia neno ambalo yani unajisikia mpaka unachemka hivi. Unasema rafiki yangu fulani angekuwepo hapa na yeye angefanya nini? Angechomoka. Kwanza Mungu akubariki yule mletaga rafiki yako katika ile kanisa. Hutakaa kwenda kwenye hilo kanisa. Ni kwa sababu gani? Roho haitaki ukisikie kinachohubiriwa katika hilo kanisa. Huyu kiwete anawaambia kina Petro, sikilizeni, anawatolea macho, wanataka yani hawana kitu ila wana neno la kumtoa ambalo ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya dhahabu. Anawaambia siwataki, silitaki hilo neno lenu. Nipeni zile zile shilingi shilingi zitakazoweza kunisaidia kwenye maisha yangu. Kuna aina ya fedha ametengwa nazo. Kuna aina ya furaha ametengwa nayo. Wenzake wanashangilia ndani, yeye yuko comfortable kukaa pale chini. Hajawahi kuingia ndani hekaluni kuona furaha ya ndani hekaluni, ila yuko comfortable kukaa kwenye mlango wa hekalu. Very comfortable. Hataki kuingia ndani kwa sababu sio yeye, kuna roho zinamtenga na hekalu. Petro akamwangalia, akasema, akamkazia macho. Mstari wa 7 anasema akamkazia macho, akamshika mkono, akasema kwa jina la Yesu simama. Simama. Biblia inasema mara vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akanyanyuka. Means kama kuna kitu kilifanyika katika ulimwengu wa roho tumboni mwa mama yake ukaleta ukiwete, Petro ana uwezo wa kubadilisha naye kwa neno. Neno la ukiwete Petro analiondoa, anaweka neno la kusimama. Pepo la kushindwa ambalo mtu alikuwa nalo, Petro analiondoa kwa kusema inawezekana. Pepo la kumsababisha akae pale chini, roho ambazo zinamsababisha akae pale chini, Petro anazibadilisha, anamnyanyua, anasema utaingia ndani. Kitu kilichokuwa ambacho alikuwa hawezi kufanya, alitengwa nacho, Petro anakibadilisha, kinakuwa kinaweza huyu mtu, kikamletea tena furaha. Kama Petro aliweza kuongea, means kama alikuwa ni mtume wa Yesu Kristo, hata sisi leo hii tunaweza tukabadilisha kila roho ambazo ziliwekwa ndani yetu na kututenga na baadhi ya vitu, tunaweza tukazibadilisha hizo roho zikatuachia, tukapata furaha kama mwanzo. Na mimi nitasema kwa jina la Yesu, kila roho ambayo iko ndani yake inayomtenga na vitu vizuri, inayomtenga na mafanikio, inayomtenga na kumjua Mungu wa kweli, inayomtenga na kusogea, ikuachie. Alafu kuna nguvu, Biblia inasema hivi, naye vifundo vya miguu yake vikatiwa nini? Nguvu. Means kuna nguvu itaingia ndani yako, alafu itaondoa ile nguvu iliyokuwepo. Alafu nguvu ya Roho Mtakatifu itakaa ndani yako. Ikikaa ndani yako, utaanza kunyanyuka, utaanza kusogea, hasira zitaondoka, furaha itaingia. Utawaona wengine, utawafurahia maisha yao. Utaona wengine wakisogea, na wewe utasema natamani na mimi nisogee. Ghafla utaanza genge, ghafla litakuwa duka, ghafla inakuwa supermarket, na wewe unaingia kwenye furaha ambayo wengine pia walikuwa nayo.
Yote yanawezekana katika yeye atutiaye nguvu. Ukiamini vinatokea. Ukiamini vinakuwa. Ukiamini vinafanyika. Ni kwa sababu ya kuamini tu. Nataka nianze maombi, lakini naona muda umesogea. Ninaweka kiporo. Wiki ijayo tunadili na hizi roho. Na itakuwa Jumapili yetu ya fungu la 10. Nitaongea kidogo. Alafu sababu hii series nilikuwa nasema kila siku nafundisha naombea. Ila leo siombei. Leo nenda kajitafakari, andika vitu vyako. Andika nimekataliwa wapi. Ujue ukikaa mwenyewe unajua hapa mimi nimekataliwa hapa. Hapa kuna roho zimenikataa. Andika. Andika tu aliyekataliwa. Usiandike aliyekataliwa, niliyekataliwa. Afu anza kuorodhesha. Dhahabu nimekataliwa hii. Kweli kwanza nimezaliwa sije kuvaa dhahabu. Hata nishakuwa nayo kaibiwa. Ujue umekataa? Andika pili, maendeleo. Nina nyumba. Una mwaka 40 na ngapi au 50 na ngapi? Sina. Hapa nimefanya nini? Nimekataliwa. Ndoa nimekataliwa. Hata basi hata boyfriend au girlfriend nimekataliwa. Uzao, yani orodhesha vitu afu tiki. Alafu ambavyo hujavitiki tuje kudili navyo. Kama Mariamu anaweza kaingiza aina ya roho, pia mimi ninaweza nikaingiza aina ya roho ndani yako. Na nina uwezo wa kuzitoa aina ya roho. Kwa hiyo Jumapili tuje tumejiandaa, kwa sababu humu ndani kutachafuka. Kutafanya nini? Tutaomba na nitapita. Kila mtu. Kama kwa salamu mtu ziliingia, mimi nitaweka bandika mkono. Nitaziita hizo roho. Nitaita hizo roho. Nishasema katika vitu ambavyo sinaga shaka nazo ni nguvu za Mungu. Yaani sinaga shaka na nguvu sina. Sababu namjua ninayemtumikia. Sijajiita, aliniita. Kwa ninaamini kama aliweza kufanya kwa mitume wake, basi hata sisi leo hii Mungu anaweza kufanya. Mungu awabariki kwa neno lake ambalo ametupa.